Siku nyingine tena tukiwa hapa Chamazi kwa Mkongo kwa ajili ya kukujuza yale yote ambayo yanaendelea hapa katika medali hizi za kimichezo, na hapa niko na mwenyekiti wa kamati ya Roho Mbaya. Niko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye mawili matatu, hususa klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Kwanza, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam, tuizungumzie klabu yako ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mpaka hivi sasa mmeonekana kusago kupata matokeo mazuri hususa kwenye mechi tano mfululizo. Kwako wewe unalizungumzia vipi hili ama unaliaffect vipi kuelekea katika michezo mingine inayokuja, au inakupa moment gani hususa matokeo yaliyopita hakuwa mkuwa na matokeo mazuri?
Hayo kwanza, mwandishi wa habari au kusema matokeo mazuri, hatuna matokeo mazuri ni ya kwako. Sisi tunaona ni mazuri,
Mechi tano mfululizo hakuna matokeo.
matokeo ni mazuri, yaani kiukweli matokeo ni mazuri. Kama nilivyokuahidi mara kwanza nikakwambia Simba kama Simba, Simba iko vizuri tu.
Uliniambia utamfunga mtani, mambo tunashuhudia imekuwa umepigwa nje ndani.
Sisi ni dakika 5 tuliweka. Sisi kamati ya roho mbaya kwa Mkongo tuliweka dakika 5 tu, kwamba dakika 5 zikipita wewe tushapata goli 5 au 4, na ndio utaratibu wetu. Ndio maana tunawapiga misumari taratibu taratibu, wanaondoka mmoja mmoja. Lakini sisi kamati ya kwa Mkongo tunaendelea vizuri na Simba inaendelea vizuri, wala haiko vibaya zaidi, haiko vibaya.
Wazee wameonekana wazee na mashabiki wanachama wameonekana kuuzika na kitendo ambacho kilitokea kwa Henock Inonga Baka. Watu wengi wanasema kwamba hakuumia, ni sababu zake tu zilimpelekea mpaka kuweza kutoka katika mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Yule ni mla rushwa, yule ni mla rushwa mkubwa, na ndio maana alifikiria akitoka yeye tunashindwa. Hatushindwi, hatushindwi.
Na mlishindwa kweli?
Leo nikakwambia wewe ni kauli yako, sisi hatushindwi, tupo vile vile, kamati ya roho mbaya.
Mbona mlifungwa?
Mechi zinaendelea.
Bwana refari huyu Mburu huyu, ina maana aliwatetea, ile ilikuwa offside. Wewe hukuona offside ile?
Alikuwa nyuma ya mpinzani,
Hakuona yule mshika kibendera, hakuona yule, sio nyuma ya mpinzani. Mwandishi wa habari, ongea ukweli bwana. Yule sio Arajiga alipendelea goli liingie lile, lakini ilikuwa ni offside.
ilikuwa ni offside.
Offside kabisa. Na ndio maana tukakwambia sisi kamati ya roho mbaya tunaangalia mbele na nyuma, tukitoa dakika 10 10 goli linaingia. Sisi tumejipanga vizuri hapa kwa Mkongo na tunawapiga misumari mmoja mmoja. Sisi tuna uhakika tu,
Nyie mna uhakika?
uhakika upo, Simba ipo.
Matarajio kuelekea kutetea taji hili la NBC Premier League, kwako wewe unaiona nafasi ya kuweza kutoa kombe hili msimu huu?
Hey, upo, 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 uhakika upo.
Upo
Wale hawawezi kufungwa.
Wale
gap la pointi 9.
Wale hawawezi kufungwa.
wanacheza na miguu na sisi tunacheza na miguu.
Kama umeweza kushindwa kumfunga wewe, nani ataweza kufunga?
Ah, umo umo, hakuna hawezi kufungwa wale.
Nani anaweza kumfunga Yanga kama umeshindwa kumsimamisha wewe kupiga nje ndani?
Nani kwani ile goli moja liliingia vipi? Liliingia kwa mkono, liliingia kwa miguu. Si liliingia kwa miguu lile.
Lakini haukuweza kushinda.
Nani nakwambia Arajiga refari ndo kawatetea. Sisi tumeweka dakika 7 goli 7 zinafika au 5. Na utaratibu ulienda vile vile, lakini Arajiga anawatetea. Tuna uhakika na Simba kama Simba, mwana Simba, simama kwenye cheo cha Simba. Kama wewe unafatafata bendera kufata upepo, basi wewe sio mwana Simba.
Watu wengi walikuwa wanasema wanamtaka Mangungu na Zaya Gang aweze kujiuzuru kwenye ngazi ya uongozi. Kwenu nyie baada ya kufungwa mchezo wa dabi, labda ni hatua zipi mmeweza kuzichukua mpaka kufikia kwa hivi sasa?
Hatua zinachukuliwa kisheria, wanaovujisha siri zetu za kamati wanaondoka wenyewe, kama ulivyomuona eti wewe ni halfback unabana nyuma alafu unasema umeumia, umekula rushwa, tuachie hivi hivi. Sisi hatukuachii, tunamweka kazi kama kazi. Ingala akafanya kosa lile sio vibaya, lakini ni kawaida ya mchezo.
Kawaida ya mchezo
Tunacheza miguu kwa miguu, tunaonana uso kwa uso, fence to fence, ndio tunavyokwenda sisi.
ndio mnavyokwenda. Unadhani labda ni Simba imekuwa inaonekana usago kupata matokeo kwa hivi sasa, unadhani labda ni maeneo yapi ambayo Simba yanaigharimu kupelekea kwenye hususa kwenye kubadilisha nafasi za magoli kuwa magoli? Eneo la striking ni eneo limekuwa likitajwa sana, eneo la mwisho la umaliziaji, kwamba kumekuwa kuna changamoto pa Omar Jobe na Fred Michael Kouablan hawatoshi kukizi vigezo vya wekundu wa Msimbazi Simba, hususa kwenye kuipa timu mafanikio ikiwa kwenye kuscore mabao.
Hilo ni tatizo dogo, litawekwa sawa. Yaani lazima liwekwe sawa, asikudanganye mtu.
Mpira kama mpira ni mpira wa miguu, unaonyesha pale pale, ni kurekebisha mambo yanakaa sawa tu, wala halina tatizo mwandishi wa habari hilo la kusema oh, sijui nani mbaya nani mbaya nani mzuri.
Mangungu Try Again.
Wala hakuna hata hao wenyewe kama wanakula rushwa wataondoka wenyewe, wataondoka wenyewe. Sisi tuko pale pale.
Bila nyewe wanachama kupaza sauti na kuchachamaa kuchukua action, wanaondoka vipi?
Sisi nasema hivi, wanajua kazi yao, kama hawasubutu kazi yao basi wataondoka wenyewe bila kufukuzwa. Mwandishi wa habari, hivi wewe kama umepewa kazi unakuja nihoji mimi, hunihoji, unapeleka tu picha za ajabu ajabu, si utaulizwa ulipigaje hii picha?
Lazima nitauliza.
Ina maana wewe kazi imekushinda, anawekwa mtu mwingine. Kama uamuzi unavyochukuliwa na wakubwa, wanachukua uamuzi mzuri, wanatoka wenyewe, wanajiuzuru, sio kufukuzwa, nenda ondoka, hakuna, unatoka mwenyewe.
Idadi ya mchezo, idadi ya mashabiki kwenye mchezo ule wa dabi ya Kariakoo ulionekana kuwa chini, ikiwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba walionekana kuwa wachache, hususa wa mashabiki wa Yanga walionekana kuwa wengi. Hiyo inaonyesha picha, taswira moja kwa moja kwamba mashabiki wa Simba wamekata tamaa ama hawana imani na timu yao kwa hivi sasa, hususa kwenye mahudhurio ya viwanjani.
Hiyo kauli unaisema wewe, uliwaona pale, uliwahesabu wale?
Futa kauli hiyo.
Walionekana kuwa wachache.
Futa kauli hiyo.
Na wewe ndio unasema wewe. Mbona mimi niliangalia, sikwenda kule kwenye mpira. Niliangalia, niliona wamejaa top.
Watu wamejaa.
Wamejaa top, yani mpaka mlangoni wanauana kuingia.
Watu walijaa wale.
Simba kama wale ndio wapenzi wa Simba.
Sasa
Wale ndio wapenzi.
Hii sio vate vate upepo tu, vate upepo basi wewe sio Simba, sio Simba.
wale ndio wapenzi wa Simba wale.
Walijaa wapenzi wa Simba walijaa, ndio nikasema Simba ina watu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo viongozi wa Simba wako sahihi sasa.
Wale viongozi wa Simba wako wakubwa wetu ndio watajua kwamba viongozi wa Simba wako sahihi.
Kama wako sahihi au
Hebu umemsikia kiongozi wa Simba akapiga kelele? Yaani
Wamekaa kimya. Hawa kwanza hawaji uwanjani sasa hivi inaonekana nini kinapelekea mpaka viongozi hawatokee uwanjani?
wewe kiongozi gani niambie?
Try Again, Mangungu hawaonekani.
hiyo piga kelele.
Sasa ndio maana unaambiwa ukipewa kazi kama wewe mwandishi wa habari, napewa kazi alafu uitekelezi, si utaachia wewe mwenyewe?
Lazima utaachia mwenyewe.
Lakini Simba iko pale pale na inafanya vitu vyake vile vile. Yanga walisema goli 10 mtachukua. Uliona?
Uongozi wa Young Africans tumekuwa tukishuhudia mpaka Rais Engineer Hersi akienda kutazama mechi.
Walisema.
Tumeshuhudia ngazi ya uongozi yote ikienda kutazama mechi, lakini kwa Simba imekuwa ni tofauti. Hatumuoni Try Again, hatumuoni Mangungu. Mechi ya dabi alionekana CEO pamoja na msemaji Ahmed Ally pekee wakihudhuria.